Niite JO ama ukipenda James Ontere. Leo niko kwa accommodation hapa Al Sadd. Nimepatana na ndugu yangu. Brother, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Kipchumba.
Jesus Christ. Wewe ni mtu wa Sugoi, Turbo ama Nandi?
Natoka Sugoi.
Hapo kwa kina Ruto.
Wakina Ruto tu hapo hapo.
Nyinyi ndio mnatunyongea economy.
Economy hapana kunyonga, Zakayo ndiye analeta hii maneno yote hii.
Sasa ni changamoto zipi umeface huko Qatar?
Qatar hapa, ndugu yangu, mambo ni magumu sana. Huku ni noma. Kuna waka kama pilipili.
Ni nini shida?
Sasa agents walitudanganya sisi.
Aha.
Tukaambiwa unakuja kushika more than 80,000 Kenyan money.
Aha.
Lakini upende usipende, ndugu yangu, hiyo yote inaitwa ndoto almasi. Unajifunika gubigubi kwa blanketi mzito sana Kenya hakuna kitu. Katari ni moto. Hapa ulikuja hapa hivi unapiga kazi ya cleaning. Kwanza tuliletwa kama madereva, ikatoka kwa dereva ikakuja kwa pikipiki.
Wacha kidogo, ni nini ilifanyika mambo ya udereva, ni nini ilikufanyikia?
Mimi mambo ya dereva nililetwa hapa na sijaendesha chochote kwa njia. Nikaingia kwa barabara nikapata ajali.
Kuna vile nilisikia kuna vile uliendesha, kuna kitu ulikuwa unaendesha, nduthi ama nini?
Eh, ilikuwa nduthi. Kanduthi tu.
Ilifanyika namna gani ndio?
Mimi niliona blackouts. Barabara ni lane 12.
Aha.
Unaendesha pikipiki mpaka unapiga nduru mwenyewe, unalia machozi na mwaika mpaka inakauka na upepo ya njia. Sasa ndugu yangu, mi mambo iliniharibikia pale penye inaitwa Almera. Almera, kazi ikaishia hapo ya pikipiki.
Aha.
Baada ya kupata ajali, nilifagiliwa na V8, gari V8 mpaka kwa ukuta huko kando huko hivi ya barabara.
Swali ni after umefagiliwa na V8 ukarushwa huko kando, ukachukuliwa na ambulance, umeenda OC. After umefika OC sasa ndio uliamua hii kazi mimi
Ai, nikaona hii kazi hapana hii. Niliona afadhali ku take risk mapema before caution. Nikachukua hiyo caution haraka tena, nikasema kazi ya pikipiki no. Sasa kampuni ikanibadilisha sasa. Nikakuja kwa kazi ya cleaning.
Unaweza ambia nini mtu ambaye ako mtaani mwenye ako na hiyo maono anafaa kuja Qatar?
Kukuja Qatar si mbaya, unaweza kuja Qatar lakini jaribu kukaa chini ufikirie vizuri na usipate wale wenye wanakupotoza wanakuambia ukuje kwa sababu wengine wanakuja. Waza, kaa vizuri, jipime na ukuje vizuri ukiwa na elimu yako ya afya kizuri tena, kwa sababu huku ni mandume, huku ni wanaume, huku ni kumoto, si mchezo. Qatar si friendly game, ni moto sana.
Na mambo ya madre, kitu kama maybe monge hivi, mapombe, unaweza ambia nini watu?
Bwana ndugu yangu, mung'e iko Qatar, mung'e iko ni mingi, mtungi iko mingi sana, lakini kifo hiyo ni kama kuangalia tu kaburi hapo unakufa.
Na mambo ya wanawake utaambia nini watu mtaani?
Wanawake sasa huku
Wacha kwanza. Afadhali watumie wanawake ama watumie sabuni? Unaona aje?
Tumia tu mwanamke, ukipata mmoja mbili tatu, tumia mwanamke. Lakini sasa huku naye ujue ukiweka mawazo kwa mwanamke hakuna kitu utasave. Wanawake huku ni shida. Shoti moja